Anaitwa Samira Mazal. Yeye ni mpiga picha maarufu wa kusini mwa Iraki na mfungwa wa zamani wa kisiasa ambaye ametumia zaidi ya miaka 60 nyuma ya kamera akiandika watu na mahali na kukaidi mikusanyiko. Samira Mazar ana umri wa miaka 77 na bado ana nguvu zaidi ya nusu karne baada ya kugeukia upigaji picha ili kulisha familia yake kwa sababu hakuwa na chaguo.
فقلت لابوي علمني المهنة، قال لي انت بعدك شابه صغيرة، ما تقدرين، دورين مجتمع قاسي.
Nilipiga picha ya wakulima, wasomi na usanifu katika uzuri wake wa asili.
قلت له لا بالعكس، أنا أريد كاميرا
Niliingia ndani kabisa ya mabwawa ili kupiga picha, na kila wakati ninapoonyesha picha za mabwawa kwenye maonyesho yangu inapendeza, kwa sababu mimi hupiga picha zinazohusishwa na ukweli badala ya ndoto.
علمني كاميرا ورا، مدي دوري انه مجتمع قاسي. قلت له لا بالعكس، أنا أريد كاميرا. علمني كاميرا الشمسي على شكل مراحل، تعلمتها بشكل دقيق.
Kila mtu katika eneo hili anatumia studio ya Samira, iwe kwa ajili ya picha ya pasipoti au picha ya wanandoa ipigwe kabla ya harusi yao. Anasimulia jinsi alivyokuwaga mpiga picha wa kwanza wa kike katika jimbo la Maisan akiwa na umri wa miaka 16 tu, licha ya makongamano ya kifamilia ambayo yalitawala Iraki katika miaka 1960 na pia jinsi harakati za kisiasa zilizosababisha kufungwa na kuteswa. Picha zilizowekwa kwenye kuta zinatoa ushuhuda wa biashara yake, nyeusi na nyeupe au rangi zilizofifia kulingana na wakati. Ana albamu za picha zinazoonyesha Iraki kama ilivyokuwa zamani. Wanawake waliovalia mavazi meusi wakiwa wamebeba marobota makubwa vichwani, mwanamke mkulima anayetabasamu katika mavazi ya maua, nywele zake zimesuka, amesimama karibu na ng'ombe, mama na mtoto wakijaza chungu maji kutoka mtoni. Mama na mtoto wakijaza maji kwenye chungu kutoka mtoni. Baba yake Samira alikuwa miongoni mwa watu wa kwanza kuanzisha upigaji picha mkoani humo.
من الفلاحين للمثقفين للناس الما دارسين.
Nilimwomba baba anifundishe fani hiyo ya upigaji picha, lakini alikataa na kusema wewe bado kijana na jamii ina ukatili.
صورت العمارة بجانبها الطبيعي للأهوار، طلعت للأهوار في عمق الأهوار، رحت صورت عندي صور، ودائما كل ما أعرض صور الأهوار تتفوق، يتفوق المعرض مالي 100%، لأن صورت واقع حالي مو واقع يعني خيالي.
Nikamwambia hapana, nitaanza kujifunza kwenye mvuto. Akaanza kunifundisha kwa hatua na nilijifunza jinsi ya kuitumia kwa usahihi.
إيه؟
Lakini hivi karibuni hali zingemlazimisha kubadili mawazo yake. Alikuwa kipofu katika operesheni iliyoharibika na hakuweza tena kuhudumia familia yake. Basi ikabidi Samira aingilie kati. Alianza kutumia mbinu ya daguerreotype ya miaka 1800 inayotumia karatasi za shaba zilizopandikizwa kwa fedha. Lakini kisha baba yake aliuza shamba fulani ili aweze kununua vifaa vya kisasa zaidi. Samira alitumia kanuni za jamii ya kihafidhina. Wakuu wa kiume wa kaya walipendelea kuwa mpiga picha mwanamke, sio mwanaume, kuchukua picha za wake na mabinti zao. Basem Al-Subairi ni mteja mmoja aliyeridhika na studio ya Samira.
فنانة سميرة مزعل هي واجهة اجتماعية على مستوى العراق عموما ومحافظة
Msanii Samira Mazal ni mtu wa kijamii nchini Iraq kwa ujumla na katika mkoa wa Maisan haswa.
لا يكاد بيت في مركز وأقضية محافظة ميسان لا يعرف سميرة المصور.
Kuna karibu familia moja katikati na wilaya za mkoa wa Maisan ambayo haimjui Samira mpiga picha.
هسه اللي يعرفه جيلنا ممكن أخذ أو التقط صورة داخل استوديو سميرة المصورة، والجيل اللي قبل.
Samira alipiga picha za watu kutoka kwetu, kizazi kwenye studio yake, lakini kizazi kilichopita kiliishi katika enzi hiyo hiyo wakati wa mapambano ya Samira Mazal.
Mnamo mwaka 1963 Iraki ilikuwa ikisambaratishwa na mapinduzi na dhuluma za umwagaji damu, na kijana wakati huo hakuwa na wazo kwamba njia ya kikomunisti ingemweka gerezani. Baada ya Jenerali Abdel Salam Arif kuchukua mamlaka katika mapinduzi ya chama cha Baath, wanamgambo watatu walikuja kwenye studio ya Samira na kumtaka atengeneze kwa wingi bango la kushutumu utawala mpya. Anakubali kwamba alikuwa bado hajaunda kabisa maoni yake ya kisiasa. Aliumbishwa wakati huo na huruma za kaka yake.
عندنا ميول للحركة السياسية الوطنية بالذات،
Familia yangu ilikuwa na uhusiano wa vuguvugu la kisiasa la kitaifa na chama cha kikomunisti cha Iraki haswa.
فصارت خلال ما 63 الانقلاب كان دموي، يعني صارت حملة اعتقالات مو طبيعية، يعني اللي عنده صوت عبد الكريم قاسم وقف، اللي كان يحكي حتى عن احتياجي عن قضية وطن أو قضية اقتصاد كان دموي، يعني صارت حملة اعتقالات مو طبيعية، يعني اللي عنده صوت عبد الكريم قاسم وقف، اللي كان يحكي حتى عن احتياجي عن قضية وطن أو قضية اقتصاد لو فرشي توقف.
Baada ya mapinduzi ya umwagaji damu kutokea mnamo mwaka 1963, kulikuwa na kampeni ya kukamatwa kwa kushangaza. Yeyote ambaye alikuwa na picha za kiongozi wa kijeshi wa Iraki marehemu na waziri mkuu Abdul Karim Kasim alikamatwa, na yeyote anayezungumzia kuhusu hali ya nchi au hali ya uchumi alikamatwa. Picha yake ambayo bado anayo leo ilimfanya kuwa maarufu, inaonyesha akiwa amelala kwenye kitanda cha hospitali baada ya kuteswa katika jengo moja huko Amara.
مضيت بالسجن ما يقارب ال4 سنين، انتهيت.
Nilikuwa gerezani kwa takriban miaka 4.
سجن أمي من تجي مواد من السجينات يطلعوني
Nilihuzunika sana.
Mama yangu alipokuwa akinitembelea, wafungwa wenzangu walikuwa wakinibeba kwenye kitalu ili kumuona, kwani nilitoka na damu nyingi na kupata vidonda tumboni.
حتى شايلين انتهيت. تجي أمي من تجي مواجهة السجينات يطلعون لها ببطانية حتى شايلين لأن نزفت نزف مو طبيعي، انفجرت القرحة بمعدتي.
Haikuwa hivyo, alikaa miaka 4 iliyofuata akiwa mgonjwa na kunyanyaswa katika gereza la Baghdadi. Aliachiliwa baada ya kampeni ya kimataifa ambayo ilisababisha msamaha kwa wafungwa kadhaa wa kisiasa nchini Iraki. Mnamo mwaka 1981 alifungwa tena kwa muda mfupi chini ya utawala wa dikteta wa wakati huo Saddam Hussein, na kisha tena miaka 10 baadaye juu ya maandamano huko Amara dhidi ya athari ya vita vya Ghuba juu ya Kuwaiti. Kama wafungwa wengine kadhaa wa kike, alipewa msamaha baada ya miezi michache tu. Leo studio ya kupiga picha bado inakaribisha wateja, na licha ya umri wake, moto wa mapinduzi bado unawaka huko kwa Samira.
شخصياتهم أهل العمارة، الشخصيات البارزة قاموا يجيبون عوائلهم يصورون عندي، وبعدين شخصيات مشجعات أصورها الرجال والنساء، فإنه صارت ثقة، أنا أعتبرها ثقة ما لها موازنة، يعني ما لها حد.
Watu mashuhuri katika jiji la Amara walianza kuleta familia zao ili niweze kunasa picha za wanaume na wanawake. Kulikuwa na uaminifu wa hali ya juu.
إيه.
Anapongeza ghasia za Oktoba 2019 zilizochochewa na Wairaki vijana wenye hasira wanaotaka kuwawajibisha walio mamlakani. Asia Gamba, Mwanzo TV.